Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Kwa bafu mtaoga kweli? Lazima uingie na maji na karehe wapi? Kwa bafu, ili ufanye nini? Sasa ili ufahamu Uislamu na nikupatie mtu akuguide akuongoze, kwanza unaingia katika Uislamu. Ukishaingia katika Uislamu ndio unapatiwa mwalimu akufunze Uislamu. Ndio nakuuliza, uko tayari kuwa Muislamu?
Hapo sawa, hapo sawa.
Uko tayari? Saa hii Waislamu takbir, Waislamu takbir. Ni baridi ama kababia? Takbiri haitoki, haitoki, baridi imeingia mpaka kwa mafupa. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atustiri. Kakangu, kuwa Muislamu utarudia maneno baada yangu kwa pamoja, eh? Aya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wal ashhadu
anna Muhammadan rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi.
Nimekubali kwa roho
Nimekubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Neti kila nango na kwaza kwa ulimi wakwa kana bainga yongwele lukuboya kwa wo
Nimetikila na ngoo akasika wema wako kana bainga yongo ilituona uo akanga yomwe na Muhammad ni mtume wa Ngai.
ekanga yumwe na Muhammadi ni mtume wa Ngai. Waislamu takbir. Hiyo ndio maneno tunapeleka kule Ukambani. Ukisema Muhammad ni mtume wa Ngai, anashangaa, ala, hii woria inaongea Kikamba. Ambia hapa hakuna woria, ni Mkamba. Hebu kaa chini pale. Anasema uliingia dini ya woria? Anambia ndio. Uko tayari? Anasemanga Uislamu dini ya woria. Anambia sawa. Lakini baadaye namfahamisha mpaka anaelewa. Unajua sisi Wakamba ni majirani wa Somali. Sehemu ya Garissa, tembea pande hiyo, sisi majirani. Kwa hivyo ukiwa Muislamu unaambiwa umeingia dini ya woria. Ukiwa pande nyingine ya Voi, Taita pande hiyo, unaambiwa umeingia dini ya Waswahili. Napatiwa kila aina ya maneno, lakini nasema alhamdulillah ni kwamba hawajui, ni sisi tuwafahamishe. Kwa hivyo brother, karibu sana katika Uislamu. Jisikie free, jisikie nyumbani, usione mpweke, usione mnyonge. Maybe kwa sababu umeingia Uislamu leo ukasema hao Waislamu pengine ni bora, wako na daraja kuliko wewe. Wewe ni mdogo, umeingia juzi ama umeingia saa hii. Saa hii vile tumekaa hapa, wewe ni bora kuliko sisi, ama sivyo Uislamu? Yaani wewe umeingia katika Uislamu saa hii, lakini wewe ni bora kuliko sisi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema ukiingia katika Uislamu, Mungu anakufutia dhambi zako zote. Sasa wewe hauna dhambi kama mtoto, unaanza upya, unaanza upya. Lakini sisi wengine hapa tuna madhambi, pengine umechelewa kuswali, pengine umesema uongo, pengine mambo kama yale, lakini wewe ni clean. Mungu amekusamea dhambi zako zote katika Uislamu. Ndio mafunzo ambayo tumefunzwa. Kwa hivyo wewe ni bora. Ukisikia sasa hivi wote hapa tumekufa, wewe kwa Mungu hauna swali, direct Jannatul Firdaus, hana dhambi. Kwa hivyo ni wewe utie bidii, kwa maana Mungu amekufutia dhambi zako zote, uendelee kufanya mema, usirudi kwa madhambi. Kuna majina ya kufahamiana, kuna majina ya kujuana. Kama mimi kabla ya kuingia katika Uislamu nilikuwa nikiitwa Solomon. Baada ya kuingia Solomon ndio Suleiman. Nikasema hata sitaki niikaribie, Nikaitwa Isaaka. Isaaka ni mtoto wa Ibrahim. Kuna majina ya kufahamiana. Maybe kitambulisho imeandikwa James, imeandikwa Gerard, imeandikwa nini. Kwa Mwenyezi Mungu wanadamu waende na kitambulisho. Hiyo ni hapa duniani watu wajuane. Lakini katika Uislamu kuna majina. Ukisikia Ibrahim unajua kumbe ndugu yangu. Ismaili is my brother. Jina gani katika Uislamu ungependa? Umeniambia marafiki zako na Uislamu na majina zao unazijua. Je, jina gani katika Uislamu ungependa? Ile ya nyumbani inabaki, hiyo huwa itoki. Hii ya kuja na mzungu ndio tunatoa.
Na mwalimu ako wapi? Ako wapi huyu jamaa mwingine?
Hebu ongea kwa mic.
Yule Abdulalim.
Omar.
Omar, Waislamu takbir. Omar. Waislamu si mchezo bwana. Omar alikuwa ni kidume ule. Alisimama akawatangazia watu wa Maka, mimi namfuata mtume Madina. Omar alisimama akawaambia watu wa Maka, mtume ameenda Madina, mimi naenda Madina. Ule anataka kuacha watoto wake akiwa yatima ama mke wake akiwa mjane, anizuie barabarani. Yeye kwenda kujificha, aitangaza wazi, mimi naenda Madina kumfuata mtume, lakini atoa tangazo. Tangazo mimi naitoa rasmi, kesho naelekea Madina, tena mchana. Kama unataka kuacha mtoto wako yatima, wewe simama barabarani unizuie. Akona kawa eh? Haya. Kwa hivyo ndugu yetu ameingia katika Uislamu na amechukua jina safi, amechukua jina la Omar. Kuja pande hii VIP. Ndio pande hii. Hebu Waislamu mpatieni hata kofia.
Amwai.
Kabla ya Moi kidogo, kuna ndugu yetu ametoka Bujumbura, kila amakuru yawe anataka kuingia katika Uislamu, lakini anasema Kiswahili kidogo.
Amako. Mpatie. Ndio. Kiko Wareri.
Sasa jua vile utamsilimisha kama Kizungu, kama Kiingereza, kama Kifaransa.
Sasa ampe basi sasa tazungumza, mimi sijui Kifaransa na sijui Kilingala.
Kama Kifaransa. Haya.
Mpe.
Haya, shika.
Je urumva aho ndi Umurundi.
Jamani, kama kuna Muislamu Mburundi hapa, kazi kwenu hapa. Mimi najua tu Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu yangu pia ilikuwa mgonjwa, iko ICU inatiritiwa, lakini at least alhamdulillah. Walillahi alhamdu, ana nashkurullah.
Mimi ni Murundi, natokea Burundi.
Wewe ni Mrundi atoke, lakini Kiswahili unaweza ongea kidogo. Mimi sijui Kirundi kidogo.
Kidogo kidogo.
Kwa sababu hata ningeshindwa unauzaje kahawa yako na mandazi. Hapo utakuwa unaniingiza choo cha kike.
Naelewa kidogo kidogo.
Unaelewa kidogo? Ndio nilikuwa kwa hivyo unataka kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Unajua lazima kuweko sababu. Kwa nini wataka kuwa Muislamu?
Je ndavyumva mu mutima kweli.
Ako wapi ule jamaa mwingine anaitwanga Kanasi, yuko wapi? Angenisaidia kutafsiri. Unaona jamani, hakuna. Jamani, Mtume anatueleza wala hadithi wala katika maneno matukufu inasema chukua ilmu hata kwa mwenda wazimu unaweza kuchukua ilmu. Jamani, ni kweli sio kweli? Na kuna watu wamekuwa ni wenda wazimu. Kuna bana mmoja hutoa mfano kule kwetu nyumbani. Huyu jamaa alikuwa ni short wire chizi, aliangukanga na gari akachizi. Lakini yule jamaa alikuwa ni dereva na makanika ajabu. Ukitafuta sehemu hiyo dereva huwezi pata kama yeye. Sasa Kanasi angekuwa hapa angetusaidia sana. Sasa rafiki yangu, mtu kuwa Muislamu ni maneno tu. Sema nyuma yangu eh. Sema ashhadu.
Ashhadu
Shika microphone na mkono wa kushoto. Alafu nyosha kidole hiki. Sema ashhadu an
ashhadu an la
la ilaha
ilaha illa
illa Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Nakubali kwa moyo. Rudia, nakubali kwa moyo.
Nakubali kwa moyo,
Nasema kwa ulimi
nasema kwa ulimi
ya kwamba
ya kwamba
hapana Mungu anayefaa
hapana Mungu anayefaa Kuabudiwa kwa ukweli
kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah.
isipokuwa Allah.
Nakubali kwa moyo na kutemka kwa ulimi
Nakubali kwa moyo na kutemuka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakika ya Muhammad
hakika Muhammad
ni mja na ni mtume
ni muja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Ndio kazi hiyo. Mtu wa kwanza kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kifursi alikuwa ni Salman Farsi. Walipokuja Wafursi kusilimu katika mji wa Ajua, kuna majina kama kule Burundi kuna majina ile ya Kiburundi. Unajua hiyo? Mtu ukitaja jina hii anajua huyu Murundi, huyu Mrwanda, si ni kweli? Na katika Uislamu pia tuna majina ya kujuana, Salim, Abubakar, Omar, Ali. Kuna majina mizuri ya mitume Muhammad, Isa, Yusuf, Dhulkifli, Elias, Lut.
Abubakar.
Hata kibir. Yani huyu Omar alafu uchukua Abubakar. La ilaha. Hapo mmetufunga bao offside. Waislamu takbir. La, Mwenyezi Mungu akujalie uwe kama Omar na akuwe kama Abubakar na huyu awe kama Omar. Tusemeni amin. Yaani jamaa wametufunga bao tunaangalia. La ilaha. Na ujue hawajui, sio wanaambiana, hawajui Omar nani, hawajui Abubakar nani. Huyu mwenyewe hata Kiswahili hajui. La ilaha.
Hata kuna mama mwingine Msomali hajui Kiswahili na anauza chai. Alifundishwa ngapi?
Mbili.
Anajua tu weka chai, lete pesa basi.
Haya. Atakuja pande hii. Haya, Mwalimu Sasaka, kuna mtu anataka kusilimu hapa. Leo tuna bahati. Yuko wapi jamaa anataka kusilimu?
Waislamu takbir.
Kanogoya.
Waislamu takbir. Leo ni siku ya kusilimisha tu. Boni. Samahani kidogo, wacha wewe kae kidogo hapo.
Kuja hapa, kuja mdogo wangu hapa, kaa hapa. Watatu wamepungua. Viti vitatu kanisani hazina watu.
Aya, mpatie mic. Naye huyu Mburundi. Habari yako?
Nzuri.
Waitwa nani?
Shedrack.
Shedrack.
Yeah.
Wataka kusilimu. Ali, naomba unisaidie microphone nisikie vizuri.
Sini huwa ananikorofisha uboni.
Haya, time mbaya.
Subiri.
Mpatie mic. Mic anashika vibaya, nataka nikusikia sauti yake. Jina lako nani?
Shedrack.
Wataka kusilimu.
Yeah.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Umependa mwenyewe?
Yeah.
Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammadan rasulu lahi.
Muhammadan Rasulullah.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Allahu Akbar. Karibu sana katika Uislamu. Jina gani ungependa ndugu yangu? Hebu fikiria jina safi sana ambao ungependa katika Uislamu. Majina safi sana yako, majina matamu matamu. Ungependa jina gani katika Uislamu? Ukiitwa unasema yes, it's my name. Hebu chagua. Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Isaka, kuna Ayub. Yako mengi, kuna Suleiman, kuna Idris. Hao ni manabii wote hao. Kuna Suleiman, Zakaria, kuna Omar, Abubakar, kuna Rashid. Gani ungependa?
Rashid.
Rashid. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Leo wamesilimu watu watatu. Wa kwanza amesilimu akachukua Omar. Wa pili akasilimu akachukua Abubakar. Huyu naye ni kiongozi.
Rashid. Watatu wameingia katika Uislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu Waislamu nyoshe mkono hivi. Takbir. Tuweke chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha utakayejifananisha naye hapa duniani.